Yeah, hii ni room yetu pia ambayo ina hapa tunafuga nzi. Tuna BSF. Hawa ni Black Soldier Flies, hawa BSF.
Wait, ngoja, mnafuga nzi?
Hizi ni nzi tunafuga kwa ajili ya kupata chakula cha kulisha kuku. Tumesema boss, tumekwambia kilimo halisi tunafanya vitu vingi.
Oya.
Tumekwambia tunafanya vitu vingi.
Okay.
Yes, hii na
Je, kujua nzi wanafugwa, najuaga nzi wanapuliziwa dawa wafe.
hawa sio nzi wa kawaida, hawa ni wale nzi wakubwa, wanaitwa nzi chuma kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza wanaitwa BSF, Black Soldiers Flies, ambao wao wanatusaidia kutengeneza chakula cha kuku. Unapata wale maggots au maggots, ukiwapa kuku, kuku wana enjoy, wanakula vizuri. Chakula unachowapa kuku ni hichi hapa. Umekiona?
Mm. Yeah.
Umeona hii boss?
Eh.
Hii unawapa kuku wanakula.
Wadu ni funza.
Boss, tukikuwa tupo live, inatakiwa hao ni funza ndio tunawatengeneza. Kwa hiyo ni source ya protein. Ndio nimesema kitu kimoja, kama kwenye kilimo nimeweza kupunguza gharama ya kufanya kilimo kwa kuotesha mboga za majani ili nisiende kununua kila kitu kwa pesa mfukoni.
Kaka, samahani kwa naomba kuna topic imeingia hapo very ya tofauti sana.
Naam.
Mnafuga nzi au nzi wanazaa au wanatengenezaje hicho chakula?
Ndio. Lengo lake nzi. Hawa nzi si ndio hawa hapa bosi? Hawa nzi si ndio hawa hapa. Wanakuja kulishwa na kuku. So umeona kuku wanakula. Umeona kuku wanakula.
Wanakula nzi.
Wanakula hawa funza ambao tumewazalisha kutokana na chakula cha kuku. Si umeona kanga hawa wenyewe wamechanganyikiwa na wenyewe wanatamani waje kula.
Okay.
Hawa ni kanga pia. Yeah.
Natamani kujua kazi ya hao nzi, wanatengenezaje hicho chakula? Wao ndio wanakuwa chakula au wanazaa?
Nzi wanataga mayai. Hawa nzi wanataga mayai.
Wanataka
Wakishataga mayai, yale mayai ndio unayapa chakula, unawapa matakataka, unawapa nini, ndio hayo mayai ndio hawa funza unaowaona hawa. Hawa ndio hawa funza. Hawa funza hawa ndio hayo mayai ya. Ndio hayo mayai hao nzi. Ndio wale nzi kazi yao wanataka tutagie mayai. Unajua mpaka akamilike au nzi kamili anapitia stage kama tatu, si ndio?
kwa
Kwanza ni yai. Ukitoka kwenye yai tunapata kitu kinaitwa larva au maggot. Sasa larva au maggot ina protini zaidi ya 40%. Sasa yule maggot akikua kidogo anakuwa mweusi mweusi. Akianza kuwa kutani kuwa black, ina maana huyo ni pupa. Akishakuwa pupa tayari anaenda kubadilika kuwa nzi kamili, adult fly. Yeah.
mm.
Ndio process tunaifanya.
Kwa hiyo nyie mnamuwai akiwa kwenye hatua ya pili,
Lakini sio Ya hatua ya larva. Yaani larva ana protini nyingi.
mnamgeuza chakula.
Lakini nikitaka awe mbegu namwacha afike kwenye pupa, huwa nawauzia watu wengine. Namtumia mtu Geita, Mwanza kwa shilingi 20,000 tu mtu anapata mbegu, kwa sababu tunatamani hii elimu kila mtu aipate. Mimi elimu nimejifunza kwa zaidi ya 200,000, lakini mimi naitoa kwa gharama ndogo. Shilingi 50,000 mtu akinipa namfundisha kila kitu, 20,000 nampa mbegu. Yeah.
Mbegu ni nini? Kwa nini hiyo hatua mbegu? Maana yake hatua ya tatu ndo mbegu.
Yes, ndio mbegu. Hata hii hapa inaweza kuwa mbegu, lakini hii itachelewa. Waga nawapaga ile nyeusi. Hii pia ni mbegu. Hizi larva. Kwa hiyo hapa namwacha mpaka anakuja kuwa mweusi. Na hawa hapa faida hawa nzi hawasababishi, hawasambazi magonjwa. Hawasambazi magonjwa. Yeah.
Crazy yo.
Yeah.
Mliwatoa wapi mara ya kwanza mliwatoa wapi hao nzi? Mliwakamata porini?
Hii mbegu ni no, nilinunua, lakini saizi nishajifunza sosi za mbegu ziko sehemu nyingi, huwa nawafundisha watu. Kwa ukiacha hapa unapata sehemu nyingi, lakini ni kati ya vitu ambavyo ukimpa kuku anakuwa na protini nyingi, lakini anakuwa na afya. Hii sio kuku tu, mpaka bata anakula. Si umeona bata hilo naye anakula pia. Yeah.
Ah, hii ni imekuwa surprise kaka. Yaani
Kabisa kabisa, nashukuru sana mkuu.
sije kujua kuna nzi wanafugwa.
Nzi wanafuga kabisa na wanakuwa vizuri.
Ai,
Yeah.
I say. Kwa hiyo mnafanya nini na nini hapo zaidi?
Hapa tunafuga
Kitu gani cha extra mbali na nzi, kitu gani cha kushangaza kingine mnafuga hapo?
vitu vingine ni vya kawaida, tunafuga minyoo kwa ajili ya kutengeneza chakula, kutengeneza mbolea, lakini pia tunafuga sungura kwa ajili ya kupata lengo la kufuga sungura, tunataka tupate mkojo wa sungura kwa ajili ya kuspray. Lakini faida ya nzi, kwa sababu sisi tunapambana na kilimo, nzi wanatusaidia sisi kupata mbolea. Hiyo mbolea ya nzi ambayo si hiyo mbolea ndio tunaitumia shambani. Hii ni mbolea ambayo imetokana kwenye nzi. Ngoja nikuoneshe, hii ni product. Hii ni product imetokana na nzi. Hawa ni nzi ndio wanatupa hii mbolea. Yeah. Hii ni mbolea ambayo inatoka kwenye nzi.
Kwa mara ya kwanza nimesikia story positive ya nzi.
Yeah, nzi anatoa mbolea. Lakini sio nzi wale wa kawaida, ni nzi chuma, ni wale nzi wakubwa ambao ndio wanakupa hiyo mbolea.
Lakini ni jamii ya nzi.
Ni jamii ya nzi, lakini akiwa na nzi akikomaa zaidi, au nzi chuma akiongezwa shule darasa moja au akaanza kuongeza degree, anatengeneza asali kwa sababu atakuwa na akili kama nyuki.
Mm, mm.
Nyuki si ndio mwenye akili. Akiongeza kusoma huyo anatengeneza asali. Sasa hii ndio pupa, hii ndio pupa stage. Hii pupa stage tumesema hapa huyu jamaa ndo anatoka hapa na anakuwa nzi kamili. Sasa akishakuwa nzi kamili, haya mabaki yakishabaki unaweka kwenye matandazo kwenye mimea kwa ajili ya Kutunza unyevu, tunasema unakuwa umefanya mulching.